Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu atukubalie dua yetu kwa uchache huu, na uzuri ni kwamba Mwenyezi Mungu yeye siku zote anaangalia nia zaidi kuliko kile kilichofanywa. Inshallah Mwenyezi Mungu atutakabalie kupitia nia zetu, semeni amin. Wakati tunaendelea, Mheshimiwa Mufti aliingia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndugu yetu kipenzi chetu Mheshimiwa Albert Chalamila amekuja na alituahidi kwamba atafika, na alhamdulillah tuko naye. Sasa hivi Mheshimiwa Mufti, ni wakati wa kupata salamu za viongozi mbalimbali waliokuwepo hapa, na kwa vile kipindi hiki sasa ni kipindi cha kampeni, tunamtanguliza mbunge wetu wa Ilala, lakini naibu spika, yeye asimame kwa uchache atupe salamu za bunge, lakini pia kwa sababu yeye ni mtu wa wilaya hii atuambie cha kutuambia. Najua akitoka hapa anakimbilia, ana jambo la kampeni kule Jangwani inshallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Mheshimiwa Sheikh Mkuu na Mufti wa Tanzania, baba yetu Sheikh Abubakar, Mheshimiwa mashehe, maimamu, masharifu, waumini na mgeni wetu mkuu wa mkoa ambaye leo ameungana na sisi kwenye dua hii muhimu sana ya kuombea wenzetu walifariki, walijeruhiwa siku ya janga la jengo la ghorofa kuanguka mtaa wa Mchikichi na Manyema. Dua hii kama alivyosema Sheikh Walid ni jambo kubwa sana. Watu wakipata majanga wakifa, cha kwanza ni kumwangukia Mwenyezi Mungu Mola wetu, awapokee, awahifadhi, awanyime adhabu ya awalinde adhabu ya moto na walinde adhabu ya kabri. Wao na waliotangulia, wazazi wetu na ndugu zetu. Dua hii nayo iendee wote ili wanusurike na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, jina lake la kwanza ni Rahman, na jina hili manake ni huruma. Tumwangukie yeye kwa hili lililotokea, lakini tumwangukie yeye atuepushe na mengine. Mvua zinazokuja ziwe mvua za kheri, mvua za kuleta nuru na mafanikio kwenye taifa letu. Kikubwa nipongeze vyombo vyote vilivyofanya kazi chini ya mkuu wetu wa mkoa. Majeshi yaliokuja kufanya kazi, kwa kweli watu wengine mtafikiri kulikuwa na malalamiko. Bila busara na hekima yangeletwa magreda pale na mabuldoza, watu 80 waliokolewa wote na wao Mungu angeweza kuwachukua, sababu jengo lile lilikaa vibaya sana. Ilibidi tutumike utaalamu kuwachomoa watu, na wale waliobakia ilibaki kazi ya Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Yeye ndio aliyetuumba na yeye ndio anayetuchukua. Tuseme alhamdulillah kwa kila kitu. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais. Yeye ndio alikuwa kwanza kutoa pole kwa Tanzania, pamoja na kuwa alikuwa nje zaidi ya kilomita 16,000 mbali na Tanzania, alikuwa anafuatilia kwa mtandao maalum zoezi ambalo lilikuwa linafanywa kwenye eneo la janga. Huyu ndio rais ameweka Watanzania kwenye moyo wake. Huyu ndio rais anayejali nafsi na roho za Watanzania. Huyu ndio rais alitoa maelekezo vitu gani vifanywe na vichukuliwe hatua gani. Maelekezo kapewa Mheshimiwa Waziri Mkuu na ikashusha serikalini, hatimaye kafikia kwa mkuu wa mkoa, ndio mwenye mamlaka ya mkoa huu. Kwa hiyo tunapongeza vyombo vyote kwa kazi nzuri waliofanya, lakini mashehe, viongozi wa dini mbalimbali, mapadri, maparoko, wachungaji, wananchi, kwa dua zenu na maombi yenu kwa janga hili. Tuendelee kumwombea rais wetu uzima, uhai, Mungu ampe afya, ampe nuru, amwongezee mapenzi kwenye taifa letu. Baada ya maneno haya, kama nilivyosema, kipindi hiki cha kwenda kuomba ridhaa ya wananchi, na taifa letu linatawaliwa na katiba na mamlaka ya nchi yetu ya uongozi iko chini ya wananchi. Nyinyi ndio wenye mamlaka ya kuweka viongozi. Kwa hiyo naomba radhi, inabidi niende, mimi ndio mgeni rasmi hapo Jangwani, Niende nikakamilishe zoezi hilo la kuwanadi wagombea wetu, na inshallah panapo majaliwa wagombea wetu wote wa Chama cha Mapinduzi waweze kushinda. Na nyinyi ndio mamlaka yenyewe. Kwa hiyo tarehe 27 tunaomba, pamoja na dua hii tunaendelea kuwaomba tarehe 27 mjitokeze na mje kuwachagua viongozi wenye dhamira, chama kenye dhamira la Watanzania kwenye taifa letu, Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana.
Hii ni Mtoro TV.